Yeah, mambo ni vipi? Karibu sana we mtazamaji wa VOT Media kwenye On Target kama kawa kama dawa. Naitwa Nemikim dadako the creator behind the MIC. Najua mna enjoy Happy New Year 2023. Na kama kawa bana, leo tumekutana na moja kati ya wale marapa noma kutokea jiji la Miamba Rock City Mwanza, anaitwa Dogo D aka Dee Danger. Tuko naye. Mambo ni vipi?
Ya, kama kawa sisteri.
Uko vizuri eh?
Ya, tunashukuru Mungu mambo yanaenda.
Okay, 2023 ndo tunaianza kama hivi. Kwanza kabisa kwa mtu ambaye ndo anakutizama kwa mara ya kwanza kupitia VOT Media, waambie ni namna gani umejipanga kufungua mwaka huu hapa.
Ya, 2023 ni mwaka ambao kwangu mimi ni mwaka mkubwa sana na uheshimu kwa sababu unaenda kutengeneza legacy kwenye maisha yangu kwa kuhitimu kidato cha sita, lakini pia unaenda kutengeneza legacy ya muziki zaidi kwa sababu ndo muda ambao nimefupisha jina langu. Ya, na ni muda ambao naenda kufungua ukurasa mpya kwa vitu vingi tofauti. Nadhani watu wakiwa karibu na mitandao yangu wataona kwa sababu kuna vitu vingi nimearrange, nimefanya nini kuhakikisha tunatengeneza ukubwa ule, ya sababu sanaa kwa namna fulani ilikuwa imetulia hasa ya huku kanda ya Ziwa. Kwa kuna namna ambavyo tunahitaji kuipush kiukubwa zaidi ili kufika pale. Kwa hiyo 2023 itakuwa kubwa.
Alright. Ni mambo mengi sana ambayo unakuwa umeyafanya, lakini pia kwa mwaka ambao ulipita 2023, labda kwa ufupi tu baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukashare na watu kwa watu ambao wanakutizama kupitia VOT Media pale, waambie kama wewe, tuambie zile achievement ambazo umezipata kupitia mziki wako.
Yeah. Yeah. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka mzuri kwangu. Yeah, ulikuwa ni mwaka mzuri kwa sababu ni mwaka ambao nimefahamiana na watu wengi sana, na hicho ndio kitu ambacho mimi huwa nashukuru Mungu kuzidi kufahamiana na watu, maanake unatengeneza wigo mpana kwenye sanaa yako na maisha kiujumla. Kwa hiyo ilinipa watu wengi, lakini pia ni mwaka ambao nimefanya ngoma nyingi za content. Nimeachia ngoma ya President, Hauna Wazazi, ambazo ni ngoma ambazo nashukuru Mwenyezi Mungu suni tunaweza tukaona kitu kwenye peji yangu. Ni ngoma ambazo kiuhalisia sikuwa nimesema mapema, lakini ngoma ambazo zinaenda kuwania tuzo za nchi ambazo nita mention soon zikiwa zimeshawekwa. Lakini Late President ni ngoma ambayo ina content, kwa hiyo imeingia pale kutokana na vitu ambavyo nimekuwa nikifikiria vile vya tofauti. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka fulani ambao sikuachia madude mengi, lakini machache, lakini alienda.
Okay.
Yeah.
Hebu tuambie, maana watu wengi na kama in case mtizamaji wa On Target ya VOT Media ulikuwa hujui, huyu jamaa bana ni msanii lakini pia anasoma, si ndio eh? Sasa kwa kuwa tuko naye hapa, ni challenge gani ambazo unakuwa unazipitia kwamba wewe unaenda shule lakini pia unatoka shule unakuja unafanya mtaani, unakuja unafanya mziki, ugumu gani unaopitia?
Mtaani. Sanaa ya. Ya, ugumu upo, siwezi nikasema upo, lakini unajua mimi nimeanza na miaka 9. Kwa hiyo nimefanya NECTA zaidi ya 2 3 nikiwa nafanya mziki. Kwa hiyo nimekuwa na uzoefu huo, lakini pia timu nilionayo nyuma siwezi nikaficha, imekuwa ikifanya kazi kubwa sana. Yaani ambacho unaweza kukosa kwangu ni uwepo wangu tu. Lakini goma ziende, goma zinaenda. Linachokosekana tu labda ni interview yangu na ni kitu kama hicho, na labda kwenye show nini. Lakini vitu vinaenda. Lakini pia ugumu mwingine naopata ni kuhakikisha tu unaweza kulink muda wako vizuri. Sababu mimi natumia nusu ya siku shule. Alafu unakuta mambo ya sanaa pia yananihitaji kwa muda huo huo. Kwa kuna muda huwa inabidi ni stop kwa miezi kadhaa kabisa, niseme siwezi kuingia studio hii miezi kutokana na mambo mengi mengi ya shule na stop. Kwa hiyo sasa nikisha stop maana yake na sanaa kwa namna fulani kuna vitu lazima videlay. Kwa hiyo ananipa changamoto, lakini na imani itafika tu muda ita stop, then tunaendelea kupambana.
Okay, kitu poa sana. Lakini kwa mtu ambaye anatizama hapa kupitia VOT Media, labda utuambie kwa mtu ambaye anafuatilia mziki wa Mwanza, tumemwona Young Killer ameenda, mtu kama Fid Q Father ameenda, Rado ameenda, na wasanii wengine ambao ni wakubwa kwa miaka ya kitambo ambayo tayari tumeona watu wengi wameenda. Kwa nini sasa hivi hatuoni new generation, wale new generation kwamba mnaenda?
Yeah.
Ugumu uko wapi kuona marappers wapya wa Mwanza wanafika, ikiwa kama Mwanza ni moja kati ya jiji lenye marappers wengi sana?
Yeah. Hiyo ni sure.
Yeah.
Kiuhalisia hilo ni swala gumu sana. Yaani hiyo debate mimi toka nimeanza sanaa naikuta.
Yeah.
Lakini by the way kitambo kiukweli kwa kuna nafasi. Mimi wanaongelea sana kwenye nafasi, namna gani ambavyo wasanii wa Mwanza wanapewa nafasi. Mimi nimefanya shows zaidi ya 4 zikiwa kubwa, nimefanya show na kina Neo sijui, nimefanya show sijui na kina Cindy wa Uganda, nimefanya show na kina Techno na nani. Zote hiyo ni kwamba watu wanaheshimu kwamba sanaa ya nyumbani, wanakupa nafasi, unafanya kitu kizuri, si ndio?
Lakini pia ukiachana na swala la nafasi, pia naona kuna swala la wasanii wenyewe ya bado discipline imekuwa shida. Pia umoja wa wasanii wenyewe na hakuna, yani kwa kweli Mwanza chuki zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku, matabaka ya watu fulani na watu fulani hapo, jambo ambalo sio zuri. Lakini media personalities pia zipo hizo, kuna baadhi ya watu hawasupport moja kwa moja sanaa ya Mwanza ya, na hiyo pia inarudisha nyuma, kwa sababu tunahitaji sisi kupata nafasi ya watu kutusikia zaidi mziki wetu, nini tunafanya, nini tunafanya, ili kutupa nafasi ya kuzoeleka kwenye masikio yao ya. Lakini kitu cha mwisho investment, tutaongea sana, lakini pesa Mwanza hakuna. Ya shows zinakuja pesa ndogo. Mimi na miaka kama minne sijafanya show hapa town, kwa sababu mtu anakuja na pesa ambayo unashangaa, yani kiaje hapa, kwa unaona kabisa hayuko serious. Lakini unakuta kuna wasanii wengine wanaiti kadhaa kubwa, lakini wanaenda kufanya for free, ile inashusha thamani. Kwa hiyo mtu hawezi akaja mkafanya maelewano kwa gharama, wakati kuna mwingine anaweza kufanya kwa free. Kwa hiyo inashusha thamani. Kwa hiyo sisi wenyewe pia wasanii tukijitafuta hapo inaweza ikatupandisha thamani kwa namna moja au nyingine. Lakini marappers wako wengi, wanachana sana, wengi mno. Ya, yani mimi mwenyewe naheshimu, yani kuna vichwa wanajua hivi nikiviweka kwenye goma langu watu wanakimbia. Kwa hiyo ipo, yani hiyo mimi na imani vipaji vipo, marapa wanachana sana, magoma yapo makali. Mimi natembea studio nasikia magoma, nasema huyu mwamba vipi? Lakini mwisho wa siku mtu anaingiliwa na majukumu, anaona sanaa niiweke pending, aendelee na mambo mengine kwa sababu haimletei kile kitu ambacho yeye anakitegemea, na muda unaenda na familia zinamtegemea. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimeanza na miaka 9, imagine mimi kuna watu nimewakuta. Na mimi sasa hivi ndo naenda, umri unaenda hivi. Sasa wenyewe je, wanaendaje? Kwa umri umeshaenda na mtu ana majukumu tayari na sanaa imlipi. Kwa hiyo ndo shida naona.
Okay. Ni marappers wengi sana kwa mwaka 2022 wametoka na wakafanya poa sana kwenye sanaa yao. Labda utuambie au vipi eh? Utuambie kwa upande wako kitu ambacho unakifanya wale marappers ambao unaona da kwa mwaka uliopita hawa jamaa bana waliwasha.
Yeah. Wametisha.
Yeah.
Nisiwe mwongo. Kiukweli watu wamepiga kazi mwaka jana 2022. Watu wamepiga kazi, na moja kati ya marapa zangu bora Young Killer alikuwa the best sana. Kaachia magoma mengi sana, ile album lake lile limeenda. Mwenyezi Mungu amesaidia, nguvu yake ilikuwa kubwa hivi na hivi. Kwa hiyo nimependa mimi kiukweli, ni kaka yangu na msupport na naelewa anachokifanya, akipiga hatua na imani anaiwakilisha zaidi Mwanza. Ya, lakini pia siwezi kuficha Kontawa, yeah, champion, yeah, ameenda ni hivyo yani msanii mzuri, ni bro ambaye tunafahamiana kitambo nini, lakini ndio hivyo muda wake umefika, huyo anatembea. Ya, lakini pia siwezi nikaacha kumzungumzia mtu kama Young Lunya pia, ya brother akafanya vizuri sana. Ya, kaonyesha kwamba hip hop tunaweza kuifanya international zaidi, machupa, unaona jinsi ya kubrand muziki wetu, kuiweka kama product, ya, hiyo ni kitu ambacho nimejifunza pia kupitia yeye. Lakini pia Mwanza Manengo pia shout out kwake, ya, amfanya vizuri sana, kajitahidi, katoa madude madude na nilikuwa makali sana. Rasco Sembo siwezi kumsahau, mmoja kati ya mabest rapper, anapambana sana, naelewa, ya. Watu hao ni mmoja kati ya watu waliofanya vizuri sana sana. Yeah.
Okay. Kitu poa sana lakini labda ushare na sisi au vipi eh? Kwa watu ambao wanakutizama kupitia VOT Media, tuambie tu kwa mwaka uliopita yale magoma yako ambayo unahesabu yale mangoma makali bana, yapewe heshima zake.
Yeah. Naam.
Anytime D alikuwa anasikiliza ya mangoma. Tuambie ni ngoma gani?
Ya za wasanii wote.
Yeah.
Wote.
Wa kuimba, wa kurap, hivyo.
Mwaka jana bana mimi nimesikiliza magoma ya aina tofauti sana kiukweli, nisiwe muongo. Sijui mi gospel mi nini nimesikiliza sana. Lakini moja kati ya goma ambalo mimi nimeipenda ya Konta Champion, ya, nimeipenda sana kwa sababu ni ngoma ambayo ni huwa mimi najisikiliza mimi. Kaimba yeye lakini huwa najisikiliza mimi, najiona kabisa mitatu iliyotoka ni aina hii. Yaani mimi mtu Mabatini ilivyo, unaona nadhani umeshaiona juu juu tu, lakini kuna mambo yake ndani. Yaani aliomo mle ni content nzima ya hapa. Umeona? Lakini magoma lingine ukiacha Champion, kuna goma la Young Killer inaitwa Changes, Thank You Changes. I say. Ile goma akaandika bro, kiukweli unajua kuna muda unaweza kuwa unafanya vitu ukiwa tuseme haujapevuka zaidi kiakili, umeona, haujajua kipi sahihi, alafu kuna muda unakuja kubadilika, wewe mwenyewe unaona kumbe kama mimi ningekaa kule kule, ase ningekuwa sehemu mbaya. Kwa hiyo ni goma ambayo nali appreciate sana, na sisi tumepitia hayo mambo ya shule nini nini, lakini kuna muda unakaa kwenye mstari unaona hebu ngoja nifanye hiki kitu. Kwa hiyo na I appreciate pia Thank You Changes ni ngoma ambayo naikubali sana. Goma lingine nimpe shout out mwanangu Sembo, kafanya goma lake na Baddest. Lile goma ukilisikiliza vizuri ni moja kati ya magoma hiti.
Kabisa, yani inastahili kuwa hit Tanzania na likaenda kwa sababu lina kila kitu, lina content, umeona, lina styles mle watu wamebadilika. Ni benga fulani hivi ambalo linaweza likapigika club na watu wakaruka. Kwa hiyo ni ngoma nayo appreciate. Lakini pia nikija kwenye watu wa kulialia huku, nani nimemsikiliza? Nimemsikiliza Mario. Mario nimemsikiliza. Ya, nimemsikiliza Mario goma lake la ili my life ile ya. Na yenyewe ni ngoma ambayo ina namna fulani nzuri ambayo nimeipenda pia, content yake pia ni nzuri. Ya, nadhani ni moja kati ya ngoma chache nilizozisikiliza ya. Lakini hapo mengi sana, sema sasa kuyakumbuka yote nini, lakini mengi yalikuwa makali, mengi sana.
Alright. Tuzungumzie mziki wako kiujumla kwa mtu ambaye ndo atafungua mwaka na wewe 2023 hapa kupitia VOT Media on target right now. Hem, tuambie watu waanze kutegemea nini kutoka kwako? Umeniambia una ngoma mpya, niambie kidogo kuhusiana na hiyo.
Yeah. Hili goma linaitwa Bye Bye Dogo D. Yani hii ni zaidi ya wimbo kwangu kwa sababu ni mwanzo wa kile ambacho naenda kukifanya. Kwa hiyo hii ni kama chapter 1 tu tumefungua tu pale watu waone. Ndio maana nilichokifanya nimezungumzia changamoto tu goma zima. Mwanzo mpaka mwisho goma zima nazungumzia changamoto. Na si changamoto zote, ni kidogo tu, maana zingine ukizitaja zinaweza zikakufitinisha na watu, lakini zilikuwa kidogo tu. Lakini bonge la goma, na ni goma ambalo ni goma langu la kwanza. Mamangu mwenyewe anasema bana, hebu bwana, hebu ile lirudie. Kwa sababu ni goma ambayo amelisikiliza, amelipenda kinoma, kwa sababu lina content, ndio kitu ambacho mimi nilichokuwa nimekilenga. Goma linaitwa Bye Bye Dogo D, kwamba Dogo D amefanya mengi, yes, kakutana na mengi, ameachieve vitu vingi sawa, lakini mabadiliko ni sehemu ya maisha, yes. Na tunayemhitaji sasa hivi ni mtu wa tofauti ambaye atakuwa anajitafuta kwenye engo ambayo si ile ambayo ilikuwa nyuma, kwa sababu Dogo D ametoka muda kidogo akiwa na miaka 9, sasa umri umeenda ya, na Dogo na muziki sasa hivi umebadilika. Sasa mimi ninavyo flow sasa hivi sio zamani. Kwa kuna mabadiliko tayari nimeanza kuanzia kwenye muonekano, kuanzia kwenye kila kitu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa la msingi. Kwa hiyo goma ndio hilo limeachiwa. Ya, soon linaachiwa video yake hapo kwenye platform zote huko. Kwa hiyo soon nitaachiwa video yake, lakini nilichohitaji kuzungumzia ni kwamba kuna muda lazima ukubali kwamba napitia changamoto fulani, unaweza ukazibeba, kwa sababu changamoto zote nilizozipitia hizo hazikuwahi kunikatisha tamaa kusema niache sanaa, hapana. No. Ya, ilikuwa ni sehemu tu ya kukwamisha kidogo, alafu unaamka then unaendelea kutembea. Lakini changamoto ni nyingi sana. Kuna mgomo, kuna mistari mimi nakwambia japo alinipa pesa fake nimemsamea Rado. Umeona, ni brother yangu, ni mabro, ni mafather kabisa. Lakini tulizingwana kwenye issue hiyo, na nilikuwa hapo mimi mdogo sana, miaka 11. Alinipa pesa kama, alinipa hela fake nyingi sana, tulikuwa tuna show. Umeona? Na bahati mbaya hiyo mpaka mimi nikawekwa kituo. Bahati nzuri sasa mimi na watu wangu ambao ni wanasheria, kwa hiyo hilo swala tukalisolve juu juu. Lakini nilishapotezea nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinakatisha tamaa kwamba ni kwa nini naenda kufanya kitu hiki alafu malipo yanakuja hivi. Maana ilikuwa ni pesa nyingi alafu zote fake. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kiliuma zaidi ya sasa familia, sababu aliona sasa mbona kama unafanya effort kubwa alafu tena watu wanakufanyia uswahili humo humo.
Ilikuwa ni kwenye show, ilikuwa kwenye nini?
Ya, ilikuwa ni show, nilikutana naye hapa town, alinitafuta akanambia na show mikoani, nikamwambia fresh bro, tuka arrange. Tukafanya show kama mbili nadhani. Hapo mimi nilikuwa na miaka 11 tayari, 12 na madude yangu tayari na madude 2000 ngapi?
Ilikuwa ni mwaka gani?
2000 na ngapi hiyo? 12 hapo eh. Kama 12. Hapo nilikuwa na madude yangu na Young Killer na madude yangu yanafanya vizuri, tukabebana. Tukaingia kutafuta hela. Tumepiga kweli show zetu nini, mimi nanipa mipurungo yangu, nimeingia town. Naingia town na tukio lenyewe lilikuwa hii mitaa hii na ambayo ilitokea. Sasa nilikuwa mitaa hii napiga zangu msosi nini. Sasa ile hela niliotoa pale narudi mwamba anarudisha change, mama anasema bana hii hela fake. Ikawa kelele tena, nilikuwa na wanangu na wenyewe wapenda fujo. Ikawa kelele. Kelele kelele bwana, tukapelekana kituo cha hapo mbele. Bana yeye hivi na hivi nakuaje? Jamaa kamanda akasema bwana tunafanyaje? Hebu leta tuone hela nyingine. Sasa mimi wazee scenario kwamba mimi nimetoka mchana kwenye show, umeona? Na hizi hela mimi nimetoka nazo kwenye show, sasa hivi ananiambiaje pesa hizi sio? Namna sehemu iliyopita. Kwa mwisho wa siku tunaenda pesa zinamulikwa zote feki. Za malaki.
Ilikuwa ni kama shingapi kama unakumbuka?
Ilikuwa ni malaki 400,000 hivi naelekea mbele huko. Sasa yule mtu anaambiwa uonyeshe mashine. Kwa hiyo ilikuwa ni noma sana, lakini niliwacheki mablo zangu haya, mambo ya sheria akatendeka pale, Rado alitafutwa sana, akawa nadhani alijichimbia, lakini mwisho wa siku tushapotezea, maisha yaendelee.
Hajawahi kukutafuta baada ya hapo?
Sijawahi wala sijawahi kuonana naye tena.
Okay. Umegusia kwenye project yako mpya ambayo umeitoa, ni moja kati ya project ambayo mama yako mzazi anaipenda.
Niambie kuhusiana na mchango wako kwa mama yako mzazi kwa sanaa yako ambayo unakuwa unaifanya, ana mchango kiasi gani kwa mafanikio ya sanaa yako?
Mchango wake kwangu. Mchango wake kwangu mimi nadhani 99% ya moja naachia mashabiki zangu na watu wa media na kila kitu, kwa sababu unajua mamangu yeye ni kama mentor wangu. Umeona? Changamoto yoyote inayonikuta yeye ndo anaweza akanipa neno moja ambalo likaniinua. Achievement yoyote ninayoipata wewe narudi kwanza nyumbani. Umeona? Kwa hiyo huwa ni mtu ambaye ananisupport sana na kuniruhusu tu kipindi kile miaka 9 nifanye sanaa ilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wazazi wengi wasioelewa. Lakini aliniruhusu miaka 9 naenda kwenye show za usiku narudi saa 10, umeona? Lakini kikubwa cha kuwa anasisitiza ni shule tu, kwamba bana wewe fanya yote ila shika kitabu, piga kitabu, piga kitabu. Kwa hiyo nadhani pia amechangia asilimia yani 100 mimi kuwepo shule. Sababu sidhani kama ningekuwepo shule, kwa sababu unajua ukishakuwa star then unaingiza hela, yani unaona kabisa mwalimu vipi, umeona kama ananichanganya afu naweza nikamlipa mta mshahara wake. Kwa hiyo zinawachanganyaga watu wengi sana. Kwa hiyo ilifika muda mimi kuna muda ilinichanganya, lakini ilifika muda nikakaa stable, nikajua namna gani ya kuishi nikiwa shule na nyumbani na ya maisha ya ustaa. Kwa hiyo niliweza kulimudu hilo, nashukuru.
Alright. Kitu kizuri sana. Labda ushena kwa sasa hivi kidato umefikia form ngapi?
Sasa hivi nipo kidato cha 6, yeah, mwaka wa mwisho huu.
Alright.
Yeah.
Hongera sana, sio rahisi.
Yes, kweli asante sana, ndo tunapambana hivyo hivyo.
Alright. Tuambie pia changes, umeniambia kuna umeamua uite nyimbo yako Bye Bye Dogo D.
Yeah.
Kwa nini Bye Bye Dogo D? Baada ya Dogo D nani anafuata au nini kinafuata?
Baada ya Dogo D anakuja Dee Danger. Yeah, Dee Danger bana ana mambo mengi makubwa. Unajua nilikuwa nikisikiliza magoma yangu yaliyoko stock, nasema hivi kweli hizi goma kabisa hizi zinaenda kabisa hivi hivi yani. Unaona hapana, kuna nguvu tunaiweka. Sasa tunataka kuweka nguvu kubwa afu tunakumbuka mbona kama hii branding ya name kama inataka kutuangusha hapa, soma vitu makubwa, tunataka tushuti mavideo makubwa mengine yamo ndani, alafu tukifikia Dogo D, kwa hiyo ni dogo. Tuna ma content makali, mimi na magoma yangu makali, content ambayo Tanzania haijawahi kuandikwa. Lakini mtu akiona ile Dogo D anachukulia hiyo dogo hiyo dogo hiyo dogo yule anafanya haya. Anachukulia bado ni mdogo yani kifupi. Kwa hiyo anachukulia ile ya masiara tu hivyo. Wakati tuna content kubwa ambazo watu wengine hawezi kuzifanya. Kwa hiyo niliona ni muda sahihi wa kufanya mabadiliko. Na mabadiliko niliyawaza kwa sababu mimi toka naanza hiyo game, hiyo jina la Dogo D, ilikuwa kuna muda unakutana na watu wanakuambia, kwa hiyo ukikua utajiita nani? Unasema kama maandalizi hayo wananiandaa. Kwa hiyo nashukuru hiyo ilinijenga zamani sana. Nikasema do, kwa sababu mimi hiyo ilikuwa inaitwa Dogo D, lakini nikasema sasa hapa nitafute ufundi. Nikabidi nitafutie hiyo D, hiyo D itafutiwe nini? Nikatafutia Danger. Ikakaa ikawa Dogo Dee Danger. Ikiwa namaanisha kwamba siku moja hii dogo itatoka, hii D Danger iendelee. Na kweli Mungu asaidia, imefika muda muafaka kutokana na umri umeenda. Alafu pia kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi mwenyewe nahitaji kuvifanya kwenye sanaa yangu na nje ya sanaa. Kwa hiyo nisingependa viwe hivyo. Kwa hiyo hicho ndo napambania.
Okay. Kitu kizuri sana. Yaani mpaka wewe kuamua leo naweza ningesema ni exclusive kupitia VOT Media kwenye kipindi cha On Target kwamba huyu jamaa ameamua achane na jina lake la kwanza Dogo D, ameamua achane na hilo jina ajiite Dee Danger kama jina lake jipya au vipi eh? Sasa tuambie labda hii Dee Danger unaliambatanisha na hii ngoma yako mpya au ndo tunaifunga alafu kurasa mpya itafuataje?
Hii nani nafungua na ile goma jipya. Ndio maana inaitwa Dee Danger Bye Bye Dogo D. Yaani kwamba Dogo D nenda sasa, ngoja tuendelee na maisha mengine. Simaanishi kwamba tunamsahau Dogo D, no, kafanya makubwa sana. Kainua sanaa kwa namna moja au nyingine, amefanya mashow mpaka Maburundi mawapi huko kutokana na hilo jina, kuona aliheshimu bado na respect, lakini ni sehemu ya mabadiliko, lakini sio kwamba Dogo D ndo hayupo. Unajua mimi nashukuru kwamba leo hii na uwezo wa kuonyesha video zangu za nyuma. Sio kwamba nimeanza mziki kitambo, kitambo wapi lini? Tukuone. Kwa hiyo mimi naweza nikapachika chupa langu na hii chupa ya Bye Bye Dogo D ni zaidi ya video, itakuwa ni kama documentary kabisa, kwa sababu inahitaji kuonyesha kila kitu cha nyuma, vitakuwemo mle shows nini, kila kitu cha nyuma. Kwa hiyo hicho nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwamba sio kwamba Dogo D tumempotezea moja kwa moja, hapana, hata magoma kwenye show ikibidi tunayatandika, lakini nia kubwa ni kuhakikisha tu tunatengeneza mziki ambao utavuta watu wengi zaidi. Hautokaa kwenye age fulani, kwa sababu mimi age niliokuwa nakuwa nao miaka 9, ina maana walikuwa ndo sasa hivi wanaoni subscribe. Umeona? Wengi walionisikiliza wapo nyumbani kwao, sasa hivi ndo mashabiki wangu wapo, wana Instagram, wananifollow, wanafanyia kwenye digital platform. Sasa wenyewe wakijiangalia wamekuwa. Umeona? Alafu wanaona kama changes hazipo tena. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa nilichokifanya. Kwa hiyo Dogo D Atabaki kuwa ni moja kati ya mtu ndani yangu, lakini yani ni mimi mpya, lakini Dogo D bado yupo ndani yangu kutokana na bado magoma ni yangu yale, na bado hati miliki ni zangu, kila kitu ni zangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Okay, kitu poa sana. Hem, tuambie kwa upande wako kupitia VOT Media kama Dogo D, zile ngoma ambazo unasema hizi ndo zilinifanya kuwa hapa nilipo. Ngoma ambazo unasema hizi zina ile impact ya moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Yeah.
Goma zilizofanya mimi niwe nilipo hapa kwanza, naweza mimi nikasema ni zote kwa sababu huwa kuna kitu kinaitwa step.
Ila kuna zile unasema hizi kama nilikuwa nimefungiwa geti basi zimefungua geti alafu ndo nikaingia duniani moja kwa moja.
Step moja. Yeah. Unaenda duniani. Yeah. Yeah, kweli. Goma la kwanza ni goma ambalo nilifanya na Young Killer. Unajua bana, lile goma mimi sikulizania kabisa kama litaenda duniani, kwa sababu muda huo nilikuwa nishatoka kufanya goma na Nay. Alafu nguvu yote tunawaza kwamba hapa goma na Nay linaenda, na Nay muda na goma lake ile na kula ujana iti linaenda, lakini goma alikwenda. Nakuja kufanya goma na Killer ndo kaachia kama goma ya pili. Ngoma ya kwanza ndo kama ameachia Diagambe. Umeona, tukapiga zetu pale goma tukashuti likaenda, sikuchukulia kiukubwa huo kabisa. Lakini simu zikaanza kuita, ukipita ngoma linaita, ukipita mtaani goma linaita, nikasema ya hili limeenda. Na nilipokuja kujua limeita ni muda ambaye napokea simu sasa za mikoani, Tabora, njoo show ndo nini. Kafika muda Young Killer mwenyewe ananipigia njoo da. Tunaenda da tunapiga ma interview da na tunapata show nafanyaje, na ukipiga goma linaitika. Nikaona ya hili goma limeenda sana. Ni goma ambalo lilienda, namshukuru Young Killer, ni mtu ambaye alinifikisha sehemu fulani kubwa tu. Ya namshukuru, lakini pia nilifanya goma lingine linaitwa Wape Kidogo. Ya ni goma ambalo pia nilishutia hii eneo, ni sehemu yenye legacy yangu pia. Ni goma ambalo lilienda sana, lilienda sana. Na kipindi hicho Good Luck Gazbet ndo alikuwa producer wangu. Alibariki Kola Skali pale, brother yake akaweka vitu vyake. Ndio ilikuwa goma lililofuata. Lilikuwa na mfululizo mzuri. Lilienda pia goma lile goma pia lilinipa shows nyingi sana. Na lilinipa shows na Kamilioni Kirumba pale nikafanya show na Kamilioni, goma lililokuwa kubwa kwangu. Connection nyingi nyingi pale.
Ni kwa mwaka gani huo?
Hiyo goma ilikuwa 2013 hilo. 2012 nahitaji maadui 2013 hilo. Ila hapo dude likaingia mjini, tukapiga hela zetu tukatulia. Hapo ni sasa, hapo nikaja nikachafuka, nilitoa magoma ya kudisi mengi. Hapo yalienda sana hayo magoma, sema yalikuwa lawama. Niliachia goma mtanyooka, nimo mdisi Nay, sio disi Young Killer nani. Goma lilienda sana, nilipokea simu nyingi sana za lawama, za interview nini. Lilienda pia, nikatoa tena goma nyingine ya kudisi wamechokoza, ambayo nilitoa sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na yenyewe lilienda pia, umeona. Nikatoa goma lingine na Mo Music wa Shakinanda pia likaenda. Ya, kwa hiyo nimekuwa na mfululizo huo wa goma yangu. Yeah.
Kitu poa sana. Kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi kupitia VOT Media, tuambie kidogo kuhusiana na 2023, mipango ikoje?
Naam.
Kuna EP, kuna album, mixtape, chochote kile.
Yeah, 2023 bana. Huu tukisema nadhani EP inaweza ikaja. EP inaweza ikaja. Yeah, inaweza ikaja, lakini nia yangu kubwa ilikuwa ni kwenye bini ya EP kwanza hadi sasa hivi, lakini kuna vitu niliona si vizuri sana kwenye biashara. Ya, na ndio maana kwa sasa hivi ile goma nililoliachia lipo kwenye digital platform za zaidi ya 100 duniani, kwa sababu tulihitaji kufanya sasa mziki wa kikubwa, mziki ambao unaenda worldwide. Kwa hiyo nimekikamilisha. Kwa hiyo swala la EP nimelifikiria, ya, lakini nafikiria zaidi kwa sababu kila goma kikweli mimi huwa na uchungu sana na magoma yangu. Sana naona nikienda kuweka magoma yangu manne haya hapo. Mbona kama kuna goma hapo kama vile story pa nguvu, story pa hiyo, mimi huwa inanisumbua akili kweli, sababu kila goma langu naona ni kali. Hiyo inanisumbua, lakini na imani tutafanya, tutatoa magoma yetu manne au matano. Tutaweka pale, litatembea. Ya, tutaipambania itafika. Kwa hiyo EP inakuja.
Okay.
Yeah.
Mipango mizuri sana kwa mwaka huu hapa. Kwa mtu ambaye anakutizama kupitia VOT Media right now kwenye On Target, naitwa Naomi Kim, dadako the creator, niko na Dogo D. Sasa hivi anaitwa Dee Danger. Anakupa yale maneno ambayo ni ya impact, lakini chochote kile ambacho unaweza ukashare na mashabiki zako.
Kikubwa nimekuwa nao mkubwa, nimekuza flow, nimekuza na nini na ndevu nazo zinakuja. Hata ukisema ujinga na kupuza, maana naweza kosa hela ila siwezi kosa neno la kutunza. Toka mdogo nazijua changamoto. Rado alinipa pesa feki na nilikuwa mtoto. Waliozingua leo wananiomba foto, mademu wananisumbua na walisema mimi ni mtoto. Nikikumbuka mwanzo machozi yanatoka, kipindi cha peku na nguo za kutoboka, nilikuwa nimechoka, kikweli nimetoka, kinachofanya nilale ni ndoto nazoziota. Ya, kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, Dee Danger ndo huyo sasa kaja sasa. Kwa hiyo watu waende tu kwenye akaunti yangu pale ya IG, Dee Danger ipo pale, Dee Danger TZ ipo pale kwenye bio, unaenda pale kwenye platform yote au unachukua goma. Ukija FB pia hivyo hivyo Dee Danger. Ya ukija YouTube pia Dee Danger, unakuta pale magoma yote mpaka ya nyuma nyuma huko. Unaweza ukamwangalia pia Dogo Dee wa zamani, mambo yakaendelea, lakini tungoje tu, tusiongee sana, mambo yatakuja mazuri. Yeah.
Alright. Bana, asante sana kwa kutufuatilia kupitia VOT Media. Hii ni On Target. Tulikuwa na Dee Danger. Naitwa Nemikim Dadako the Creator. Tuko pande fulani Visa Mabatini, Mwanza Mwanza. Najua kwa wale ambao mmeshawahi kutimba jiji la Rock City Mwanza, mnapajua pande hizi hapa. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya VOT Media, lakini pia pale Instagram, YouTube na Twitter VOT_media. Endelea kutufuatilia kwa habari kibao za kiburudani. Kama hivyo inakuwa ni rada safi. We out yo.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.